Neema, kwa neema ya Mungu, kwa neema ya Mungu, tunaishi kwa neema, tunaishi kwa neema, kwa neema ya Mungu.
Ongeza makofi yako kwa praise team. Msiondoke bado, kama mna haraka. Huenda mtumishi atahitaji kuwatumia. Ongeza makofi yako kwa praise team. Nimeona wazi kwamba kanisa limemisi Grace Party. Apostle Oscar bwana, turatibie hii kitu. Tucheze tata kwa masaa kadhaa ya baadaye. Amen. Amen. Niwashukuru wote mliofika asubuhi ya leo kwa ajili ya ibada. Niwashukuru pia wote mliofika asubuhi mapema mapema kabisa kwa ajili ya maombi. Wiki iliyopita katika kanisa lilitokea tukio kubwa sana, ambapo kwenye makanisa mengine huwa inaandaliwa hata sherehe, lakini kwa sababu tuko ndani ya neema, lilitokea tukio kubwa la kihistoria ambapo watu wawili waliteuliwa rasmi kuwa mapasta katika kanisa hili. Ni tukio kubwa la kihistoria. Kwa hiyo baada ya uteuzi huo, ningeomba leo tufanye zoezi moja. Ningeomba wapite mbele ili kanisa iwatambue kwa ujumla mapastors, Pastor Eric na Pastor Alfred. Ningependa muwapigie makofi makubwa sana. Ongeza makofi mengi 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 sana kwa timu hii ambayo ni tukio kubwa sana. Ingawa lilifanyika mwishoni mwishoni, lakini kwangu mimi, sijui kwako, kwangu mimi lilikuwa ni tukio kubwa mno kwa kuona timu ya mapastors inazidi kuongezeka. Amen. Na mara nyingi sana rais anapoteua kunatokea na tukio linaloambatana na kuapishwa. Amen. Amen.
Amen.
Baba alisimama na akasema, kuanzia sasa nyinyi ni mapasta. Na imekuwa. Amen.
Amen.
Sasa leo sisi tunawaapisha. Na tunawaapisha vipi? Kwa kuwatamkia maneno. Utasimama pale ulipo, utatamka maneno kwa ajili yao, kwa ajili ya kazi hii ambayo wamesimikwa rasmi kwa kuifanya. Huku praise team tutaimba tenzi namba 67, Bwana uliyewaita watakatifu wako. Yes.
Bwana
Amen. Mapastors mnaweza kukaa. Asante. Makofi tena mengi kwa pastors. Wakati wanaelekea kukaa. Kabla sijamkaribisha mtumishi wa Mungu, imependeza pia tukiimba wimbo wa taifa. Kama uko tayari, unafahamu heshima ya wimbo wa taifa, haina haja ya kukwambia chochote. Yes. Yes. Haleluya, haleluya, haleluya. Glory, glory, glory. Haleluya. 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 Glory, glory, glory. Yes. Mwambie jirani yako, wow. Mnaonaje kanisa kabla tujampandisha mtumishi tu tunaimba wimbo wa taifa? Iko sawa? Kwa hiyo kila Jumapili na Jumanne kabla mtumishi hajapanda, praise team, tutakuwa tunaimba wimbo wa taifa. Huu wimbo ni sala. Ukisikiza maneno yote ya wimbo huu ni sala tosha kabisa. Amen. Amen. Basi jipigie makofi kwa wewe. Yeah.
Sio vibaya pia ukishamwambia Mungu ibariki, sio vibaya tukajibu wenyewe pia, haijakaa vibaya sana. Hello? Sio vibaya tukajibu wenyewe pia, maana tumeomba sana Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Mungu hajawahi kujibu, hajawahi kusema. This time tutasema.
Waimbaji wenyewe ndio mtajua kama Mungu nabariki Afrika, nabariki na watu wake, nabariki na viongozi wote, nabariki watoto wa Afrika. Mungu nimebariki Tanzania na watu wake, Afrika na watu wake. Mungu lazima ajibu. Haiwezekani wewe Mungu anaomba uambie.
Ongeza makofi mengi kwa ajili ya basi, ongeza makofi mengi sana ninapomkaribisha jitu la Mungu ndani ya nyumba. Karibu sana, karibu sana. Makofi yako hayajatosha, ongeza makofi.
Amen. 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 Hallelujah. Sema amen. Amen. Sema tena amen. Sema wote. Kanisa zima. Amen. Shama, shama. Oh, shama. Shama, shama. Shama, shama. Shama. Neema, neema. Eh, eh. Tena. Oh, juu ya neema. Yesu. Oh, Yesu. Kristo. Tunaweza, tunaweza. Yote tunaweza. Sisi tunaweza. Oh, tunaweza. Tunaweza. Pigia Yesu makofi ya shangwe. Piga makofi kwa Yesu mengi ya shangwe asubuhi ya leo. Amen. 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 Mwambie jirani yako umebarikiwa sana asubuhi ya leo. Alipokuwa anasema mzee wa neema hapa kuhusu wimbo huu, nikafikiri tena zaidi. Wakati mngeweza tukasema Mungu ameibariki Afrika, ameibariki Afrika, Amebariki viongozi wote, amebariki Tanzania na kila kitu. Wakati mwingine wimbo huu ukiwimba kwa namna hiyo utakuwa umebarikiwa sana. Mpigie Yesu makofi kama uko mahali hapa. Karibu wana praise, mweze kukaa. Na kusalimu kwa jina la Kristo. Haleluya. Angalia jirani yako, mwangalie kwenye macho yake, afu mwambie neno moja zuri unalosikia kumwambia asubuhi ya leo. Mwangalie kama sekunde 3 hivi. Mwambie neno lolote unalosikia kumwambia asubuhi ya leo. Lolote tu unalosikia kumwambia. Lolote unalosikia kumwambia. Moja zuri tunasikia kumwambia. Hata kama mfahamu, ambie lolote tu fulani hivi la asubuhi unasikia kumwambia. Semeshe basi, mbona muogopa? Namuogopea nini? Lolote tu zuri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Najua sasa tunayo neema fulani hapa kwamba tuko chini ya mzee wa neema. Lakini mzee wa neema ni mwalimu. Lazima wakati mwingine kaupako kaualimu kaniwinde, japokuwa napenda kupiga fulani ile titi titi. Haleluya. Na Pastor Oscar, Apostle Oscar ni mwalimu pia, Mama Oscar, Mchungaji Mika naye nafikiri ni mwalimu pia, na Pastor Peter pia nahisi hivyo. Haleluya. Na pastor katikati pale wa Yesu Hoye naye nafikiri pia ni wa walimu fulani hivi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Asubuhi ya leo nafikiri niwe hivyo. Haleluya. Kuna wale watu ambao wanabahatikaga asubuhi kuanza ibada ya Jumapili na chomoza. Hongereni sana kama mko hapa. Haleluya. Na mimi nikiwa mmoja wapo. Naomba nipigiwe makofi sababu na mimi pia ni mmoja wapo kati ya hao. Na leo nimepata kitu cha ajabu sana, kuwa dila wa kuflash. Haleluya. Yaani na mimi leo ni dila wa kuflash. Kama ukuwepo basi elewea hapo hapo tu. Maswali mengine uulize baadaye nikiwa nimetulia, nunulie kwanza koka baridi nitakwambia. Nayo furaha asubuhi ya leo kuwa hapa mbele yenu sana. Ni siku nzuri sana kwangu sana. Na nina dakika chache hapa, baada ya hapo mzee atamaliza. Lakini nimekuwa nikitafakari nikija njiani. Kuna wimbo mmoja wa nimekuwa nikiuta. Sijui nani aliuimba, lakini unaimba hivi: nataka kulewa lewa, nataka kulewa lewa, nataka kulewa. La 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 la. Okay, naomba nirudie tena futa nijibu. Nataka kulewa, nataka kulewa, nataka kulewa. Ha? Mbona kama mnaujua sana yani? Kuna zingine huku zinaimbwa kama hammo sana, lakini mbona kama mnauelewa zaidi huu? Okay, naomba nianzie hapo leo. Nani amewahi kulewa? Yaani ukalewa fulani hivi vizuri, sio kulewa roho, a a. Kulewa yani wanaita nini? Wanaita vyombo. Ehe, lugha nzuri ni hii. Vyombo. Umekulewa vyombo. Yaani ukalewa. Mtu mmoja tu, mtumishi wa mkule nyuma, mtumishi tegemezi hivi karibuni, ndugu yake na mchungaji Caesar, yeye anasema yeye amewahi kulewa. Yaani hayuko, hafichi hili. Ila kuna wengine humu wamewahi kulewa lakini hawasemi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kulewa bwana ni poa, yani kulewa vyombo lakini sio roho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Vyombo, siongee mambo ya roho hapa, siongee mambo ya kujazwa. Naongea habari ya nini? Vyombo. Ikiwepo wine na vinginevyo vya muundo huo. Vya muundo huo, kulewa yani. Yaani kulewa ni nzuri. Watu wananikazia macho hasa wale wa Pentekoste wenzangu. Nasema injili ipi? Nasema kulewa, yani umelewa, yani umelewa hivyo. Na sijui kama kuna mtu amewahi kulewa, na hata kama umelewa basi ukaifanya kuwa siri yako. Si kama wanao rekodi wataiweka, lakini hata kiacha si mbaya sana. Lakini mimi niliwahi kulewa siku moja tu kwenye maisha. Mimi ni Mpentekoste kwa asili.
Na nimetoka kule kwenye yale makanisa yale ya kulia sana na nilikuwa humo. Lakini nimewahi kulewa siku moja. Kulewa. Kulewa huwa ni nzuri wakati unapokuwa umelewa. Siku hiyo nilikutana na, kwanza nilikuwa naonja onja hivi. Onja onja tu wine kidogo, robo glass hivi. Elewa eh? Nyenyekevu Peter anasikiza kwa makini sana. Sasa siku hiyo kutana na mtaalamu mmoja akaniambia, mbili si mbaya. Zikawa mbili, ghafla zikawa nne. Sasa na bahati mbaya sikuwa na gari, nikapanda boda boda. Afu yule mtu wa boda boda alikuwa ni mtu wa kule kwetu. Si kabila langu lakini wa kule kwetu tunakozaliwa. Huyo jamaa alipata siku hiyo, alipata maneno matamu nafikiri kupita kawaida. Yaani alikuwa mtu mwema siku hiyo. Nikamsifu yule jamaa jinsi alivyo ndugu yangu, unajua ni ndugu yangu sana. Afiki nyumbani sasa, kama ni ndugu yangu sana, kumbe ni wa nyumbani bwana. Nikamsifu, nikampa maneno matamu safari ile yote hadi tukafika nyumbani. Fika nyumbani, nilikuwa nakaa na wadogo zangu, wakanipa wali ambao hauna mboga. Niliula sana. Yaani sikuona kama una shida ni. Nikaugonga ule wali ukaisha. Afu nikawa nacheka sana, yani na raha isiyo ile, nacheka sana. Afu na mwili anambia, we dogo, we ni mdogo sana, yani unatakiwa uniheshimu. Yaani ni bwana mdogo mbali, afu nacheka sana. Ila siku nikikumbuka ni siku nzuri kwa sababu nililewa. Nililewa. Na nilipolewa mimi sikuwa na maneno mabaya, nilikuwa na maneno matamu tu mazuri, furaha fulani hivi isiyoelezeka. Yaani kuanzia mtu wa bodaboda mpaka nyumbani walifurahi kwa sababu nilifanya nini? Nililewa siku hiyo. Kwa bahati mbaya sijalewaga tena mpaka leo. Sijui kama siku moja nitalewa tena, sijui, ila sikuwahi kulewa tena. Asubuhi ya leo nataka kuongea habari ya kulewa. Habari ya kulewa. Pole pole tu nataka niongee habari ya kulewa. Tusome andiko moja alafu tutazungumza. Kuna watu wameogopa sana, mtu leo vipi? Nilikuwa naongea habari ya kulewa. Kitabu cha Waefeso sura yake ya 5 mstari wa 18 unasema hivi: tena msilewe kwa mvinyo ambao mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Hawa jamaa alikuwa analewa, lakini alikuwa analewa na kitu kimoja tu kinachoitwa mvinyo peke yake. Jamaa akawashauri akawaambia, ni kweli nyinyi ni walevi, lakini mmezoea kulewa kwa aina moja, ambao ulevi wenu ni wa mvinyo peke yake. Huu mvinyo peke yake hautoshi, mnalewaga ni sawa, lakini kuna ulevi wa ziada ambao lazima mlewe. Mkilewa hii bii yake mtakaa poa. Haleluya. Nimewachunguza, huwa mnakaga poa sana mkilewa. Kwa upande mnakuwa watu, unajua walevi ni wakarimu sana. Ukate kiu uende wapi? Nyumbani. Kwa hiyo nimegundua kwamba hawa watu wana ukarimu fulani hivi wa ajabu mno. Sasa huyu mheshimiwa akawaambia hivi, ni kweli huwa mnalewa, lakini nawashauri msitumie peke yake hiyo, msilewe. Kuna ulevi wa aina ya pili. Akaambia leweni basi nini? Roho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hakuna kitu kizuri kama kulewa. Yaani unajua ukilewa unakuwa mtu fulani hivi ambaye una lugha. Kuna lugha ya mlevi. Mlevi ana lugha yake. Yaani mlevi anaongea lugha ya kutokuwa na aibu. Anaongea lugha ya uhakika. Nafasi yake. Kwa amani sana. Na huku akiongea maneno anayoyapenda, huku akiimba. Na la Bwana libarikiwe sana.
Bila kuhofu kwamba kuna chochote mbele yake, ni ana uhakika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wanasema hivi, ili mtu akushughulikie, akuchambe au akupe maneno yenye uzito, anaenda kukulewea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mtu mmoja anayeelewa mapunga anaweza akaambia baba mkwe, sikiliza, ungechelewa ningekuzaa, sasa usinitishe. Yaani wewe ni mtu wa kawaida sana, ni mwanaume tu kama mimi, alafu ulimua mama, mimi nikamua mtoto, usiniambie kitu. Na inawezekana asishtakiwe wala asifungwe kwa sababu anasema alikuwa amefanya nini? Amelewa. Haleluya. Kuna lugha inayotokea kwa mlevi. Yaani mtu anapolewa ana namna fulani ya kuzungumza, ana namna fulani ya kuishi isiyokuwa na hofu, ana uhakika na anakuwa si yeye anaongea, bali pombe inaongea au alicholewa kinazungumza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa unakuta amezidiwa, manake ni kwamba amebebwa, yani amechukuliwa, amehifadhiwa, anatumikishwa. Unakuta haogopi chochote, anapita popote, hata kidondoka haimsumbui. Kama unamwona vibaya haimsumbui. Hata kama unaona kama anatia aibu yeye haimsumbui. Na ukimwambia sana anataka kutukana, na ukikutukana huna pa kumpeleka, na ukimshtaki utaambiwa ni mlevi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nampenda mlevi. Mlevi yuko fresh, hana wasiwasi. Kwanza anaishi maisha yake, yuko kwenye ulevi wake, anaweza kala pesa yote na hafikirii kwamba litakalotokea kesho nini. Anaipiga yote inaisha, hata kama ni ada anaambia zungusha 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 zungusha, anaila sema kwani nini bwana, kesho tajijongoa jipe raha leo. Yaani mlevi yuko tayari kujipa raha leo, mambo yaishe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naomba niongee na mtu ambaye anahitaji kulewa asubuhi ya leo. Ngapi anataka walewe angalau asubuhi ya leo? Kuna watu wengine wanataka hawa hawako popote, yani kwenye ulevi hawapo na kwenye wazima wako tu katikati. Naomba nikuingize kwenye ulevi katika jina la Yesu. Mpigie Yesu makofi kama unanielewa asubuhi ya leo. Yaani nikwambie kuna mahali ambako unataka kufika huwezi fika bila kulewa. Lazima kwanza ulewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna ulevi wa roho. Mimi nikwambie kama hujawahi kulewa rohoni, tamani ulewe B yake. Kama ulewe kulewa A, lewa pia na B. Kama unalewaga upande mmoja, elewa nini maana ya mtu alielewa. Alielewa ana uhakika. Alielewa kuna maneno anayoyaongea ambayo ukiyasikiliza kwa akili za kibinadamu utasema huyu anayeongea ni mlevi, lakini kwa akili za rohoni utasema huyu hajalewa pombe, ila kuna kingine ambacho amekilewa ambacho kinaleta maana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Siku moja wanafunzi wa Yesu wakawa wamekaa sehemu moja, Roho wa Bwana akawashukia wakalewa. Walilewa asubuhi, watu wazima walipoangalia wanaoyafanya wakasema hawa jamaa kuna ulevi umeingia kwenye vichwa vyao. Ngoja nikwambie, kuna maisha lazima uyafikie, huwezi yafikia pasipo kulewa. Libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mlevi ana maamuzi magumu. Mlevi ana lugha ya kilevi. Nani niseme maana yangu ni kwamba nataka ubadilike katika namna ya kawaida, uvae namna ya kilevi. Yaani maana yake ni kwamba uwe kwenye hali sawa sawa. Lazima kuna ukrezi fulani, kuna ukichaa fulani, kuna uenda wazimu fulani wa rohoni uingie kwenye maisha yako. Mtu akikuangalia anasema wewe ni mwenda wazimu, lakini kwa ndani una hali nyingine inatokea ya utengenezaji wa mambo mengine katika ulimwengu mwingine. Ngoja nikwambie, mtu ambaye wa rohoni alifanya jambo watu wa mwilini wakamuelewa, ila watu wa rohoni peke yao.
Ndio waliomwelewa. Watu wote waliofanya upinduzi wa dunia katika hali ya kawaida hawakueleweka, ila waliongea mambo ambayo ni ya kilevi. Hata Daudi alipoingia kwa mfalme akamwambia mambo ya kilevi, akamwambia nilipokuwa na chunga na kondoo alikuja dubu na simba nikawararua. Mzee anasikia maneno, anamwangalia huyu dogo anawezaje kurarua dubu, huyu dogo anawezaje kurarua simba? Lakini muda ule haongei yeye, panaongea pombe za rohoni. Haleluya. Si kama kuna mtu ananielewa mahali hapa. Haleluya. Alikuwa azungumzi, ila kuna ulevi ndani yako unaongea. Anaambia dubu alipokuja nilimkamata nikamrarua. Mzee anamwangalia, anaambia kama kweli unapigana, acha nikupe vifaa vya kwenda kupigania. Akaambia no, mimi naendaga tu na ulevi wangu. Nikifika kwenye ulevi, ulevi unanituma unavyotaka. Kila ambacho ulevi utakachonituma ndicho nitakachokifanya kwa wakati huo. Kwa niache kwanza nizisikilize pombe zangu zinanielekezaje. Nitakapofika mbele ya Goliati, zitakavyonielekeza hizo pombe ndivyo nitakavyofanya. Jamaa likaondoka halina kitu, lakini navuta feeling za kilevi levi hivi. Akashuka kwenye bonde, si yeye ila ulevi uko ndani yake. Akafika katikati ya bonde, akakuta ulevi ukamshauri, ukaambia chukua mawe matano. Ni system ambayo kiakili nakataa, ila kwenye ulevi kinakubali. Haleluya. Naomba niseme kuna mahali unatakiwa uende, lakini lazima ubadilike uwe nini? Levi. Allah barikiwe sana. Allah barikiwe sana. Ina barikiwe sana. Hawezi fanya chochote duniani pasipo ulevi. Ngoja nikwambie, watu wote wanafahamu makubwa duniani wamelewa. Hata wafanyabiashara wakubwa kuna ulevi umewaingia wa maamuzi magumu. Namshangaa mtu anatoa, anachukua nyumba anayoitegemea familia na hategemei nyingine, anaenda kuichukua ni kabidhi benki. Benki wanampa pesa ambazo zikaisha. Kuna kuta huyo mtu lazima analewa fulani. Kuna watu fulani kule Mererani wanachukua mali za nyumba zote, anauza kila kitu, anapeleka analikabidhi shimo. Maana kuna kama kuna ulevi umemwingia wa kulikabidhi shimo mali yote. Alafu anatoka anasema hivi, kuna siku moja atatoka madini hapa. Akili ya kibinadamu inakataa. Naomba nikwambie kuna mambo utaweza kuyafanya ili uweze kupindua kesho yako. Lazima kugeuzwa fikra, kugeuzwa nia yako igeuke, uwe na tofauti na vile unavyofikiri, kuwa kuna ulevi umeingia maishani mwako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Biblia inasema hivi kwamba wana wa Israeli wakatoka katika nchi ya Misri, walipokuwa njiani wakatumwa 12 wakaupeleleza mji. Waliporudi, Biblia inasema wote wakaleta taarifa mbaya. Watu wote wakaanza kupiga kelele mbele ya Musa. Akatokea kijana mmoja anaitwa Caleb. Yule kijana alikuwa amelewa, kwa sababu wengine wanasema hatuwezi, yeye anasema inawezekana. Wakimwangalia anaongaje peke yake, Biblia inasema akanyamazisha watu mbele ya Musa. Ngoja nikwambie, ukilewa utanyamazisha maisha, ukilewa utaunyamazisha umaskini, ukilewa utanyamazisha mambo yako yanaonekana magumu. Utatoa taarifa ambazo wanaokuangalia watasema umechanganyikiwa. Haleluya. Biblia inasema habari za msalaba, wanaopotea ni upuuzi. Haleluya. Ila kwetu sisi tunaokuwa nini? Ni nguvu za Mungu. Zinakuwaje nguvu? Ni pale ambako tunakuwa tumekunywa mvinyo wa juu. Haleluya. Tukaongea kimvinyo mvinyo, tukatembea kimvinyo mvinyo, tukaishi kimvinyo mvinyo. Naomba niongee na wewe asubuhi ya leo kwamba lazima mvinyo ukolee maishani mwako. Kama hujafanya mambo bado hujalewa. Umekunywa lakini hujalewa. Allah barikiwe sana. Wanywaji ni wengi lakini walewaji ni wachache. Allah barikiwe sana. Kuna watu ambao wanaendaga kunywa na kuambia mimi wasilewagi. Unakunywa nini kama ulewi? Acha. Unywage ulewe. Lengo la kunywa ni kufanya nini? Kulewa. Kama unapiga vitu hulewi, achana navyo, havikusaidii. Kunywa ulewe, usahau tabu yako. Haleluya. Kama ulewe ukasahau tabu, usinywe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Alafu unataka unapokunywa uwe na mtu baadaye atakuhadisia ulikuwaje ulivyokuwa umelewa. Akwambie unajua ulipolewa yaani ulifanya vituko sana, yaani uliongea mazito, kumbe bwana uko hivi. Yaani ukuwe na mtu baadaye baada ya kumaliza kulewa akuhadisie. Yaani ulivyolewa uliongea vitu fulani hivi. Yaani uliongea maneno makubwa sana. Uliongea vitu vizito. Ngoja nikwambie, mlevi haongei kushindwa. Mlevi anasema mimi si wa hivi hivi, unijui tu. Na brother zangu mmoja mlevi sana, kalevi afu akana kitu chochote kile. Na lugha yake mwana anasema, akilewa anasema hivi, Yaani nakuamini sana lakini najiamini mwenyewe zaidi. Yaani kama tu sponsor mimi mwenyewe najiamini. Sasa kilugha ninaleta maana zaidi kwa sababu akiongea kilugha yaani najitegemea mwenyewe. Hawezi ongea lugha akiwa hajalewa. Akiwa anasema nakutegemea lakini hata usipokuwepo najitegemea. Afu anajisifu kama komando fulani la ajabu na liko zero. Ngoja nikwambie, ukilewa utaueleza uungu wa Mungu ulioko ndani yako, lakini kabla hujalewa utaongea mambo ya kawaida ya kushindwa shindwa. Sikia nikwambie, lugha yako inaeleza ni kiasi gani ambacho umelewa. Ngoja nikwambie, sisi tunalewa asubuhi, tunalewa mchana, tunalewa jioni, tunalewa usiku, muda wote tuko katikati ya ulevi. Lugha zetu ni za kilevi. Haleluya! Huwezi ongea habari ya uzima katikati ya ugonjwa wakati wa hujalewa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Nitazishughulikia baadaye hizi fedha mpaka zinikome. Jina la Bwana libarikiwe sana. Alafu ni noti za kutosha, sio moja, alafu nyekundu kadhaa hivi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna vitu huwezi viongea. Yaani atakuwa unaongea dunia inakuuliza huyu mtu anaongea nini? Maana lugha unayoongea dunia ikisikiliza inawashwa na masikio. Kwa sababu gani? Unaongea lugha za kilevi ambazo masikio ya kawaida yanakataa. Nasema hizi lugha si za hivi hivi. Unaiongea kesho yako kama vile mtu ambaye utawaajiri walio chini yako. Lugha ile si ya kawaida, ni lugha ya kilevi. Ukisoma kwenye kitabu cha Esther, kuna kijana mmoja, kuna mzee mmoja anaitwa Mordekai. Alikuwa amekaa kwenye mlango wa mfalme, akaingia mzee mmoja anaitwa Hamani. Hamani alipoingia hakumsujudia. Yeye alikuwa anajua kabisa ya kwamba hili jamaa litanisujudia kesho. Alijua ya kwamba yeye ni mlevi na ulevi wake unamuonyesha kushinda. Akaongea lugha za kilevi, akaambia sikusujudii wewe, ila wewe kesho utanishuhudia. Ile jamaa likapandwa na hasira. Ngoja nikwambie, mlevi anaongea lugha ambazo wanaomsikiliza wanaweza wakafurahi au wakapandwa na hasira. Ngoja nikwambie, usijali wanaokusikiliza wanakufurahia au wanapanda hasira. Hapana, waambie ulevi wako hivyo hivyo, waambie jinsi ulivyo hivyo hivyo. Ngoja nikwambie, jamaa alipoongea waliokuwa wanamtazama wakapanda na hasira. Mordekai, Hamani akapanda hasira, akaambia usinitishe, wewe ni bwana mdogo sana, mimi ni waziri mkuu, wewe ni mlinzi. Akaambia ninaongea kilevi kwa mara ya pili, leo nione hapa, lakini kesho utaniinamia wewe unajifanya leo mfalme. Lugha ile haikueleweka kwa yule aliyemwambia, lugha ile haikueleweka kwa majirani, lakini mwenyewe alielewa. Ngoja nikwambie, ukiwa umelewa kuna mambo unayofanya ambayo mwenyewe unajielewa, mwenyewe unaona uko sawa, mwenyewe unajipa tiki, mwenyewe unajisifia, mwenyewe unajiita bora, mwenyewe unajiita shujaa. Usiangalie watu wanavyokuangalia, lakini lewa ueleze tabia za ulevi wako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hakuna mtu utakayemwona aliyefanya maajabu kwa Biblia pasipo kulewa, hayupo. Nimesoma, nimefanya utafiti wa kutosha. Hakuna mtu ambaye alifanya mambo mazito pasipo kulewa. Ndio maana Biblia inasema Musa akamwachia, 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 akamwachia. Alipomaliza kazi, alipokufa, akamwachia Joshua kazi. Joshua alipopewa kazi, akawaambia chagueni hivi leo mtakayemtumikia, ila mimi nimeshalewa Bwana. Akasema mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Maana wanaotaka twende, wanaotaka bakini. Ngoja nikwambie, kuna lugha ambazo ukiziongea mtu aliye na ufahamu anakuona na asiye na ufahamu anakuacha. Usipende kila mtu akupende, usipende kila mtu atembee na wewe, usipende kila mtu akusikilize. Sikia vile ambavyo unavyoelewa baada ya kulewa. Hata ukikataa wote, tembea peke yako, jionyeshe wewe mwenyewe ni shujaa, kwa sababu hamkulewa wawili, ulilewa mwenyewe. Mlevi mwenzio atakuelewa, asiyekuwa mlevi hatakuelewa. Walevi wakitembea pamoja wanaelewana, lakini huwezi kuweka walevi pamoja na mzima wakatembea pamoja. Kama hutaki kulewa, bakia huko. Sisi walevi tumekusudia kulewa roho, tutaenda mbele hivyo hivyo. Haijalishi kuna giza, si tunasonga mbele. Haijalishi kuna wapinzani, si tunasonga mbele. Kitaeleweka tukiwa tunaenda wapi? Mbele. Allah Bwana ibarikiwe sana.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Kinachoweza kueleza hatima yako si jinsi ulivyo, si elimu yako, si cheo chako, si pesa yako, si mtaji wako, si mshahara wako. Hapana. Kinachoweza kueleza kesho yako ni kiwango chako cha kupiga vitu, vyombo vikakaa sawa sawa, ukaongea kivyombo vyombo vilivyo ndani yako vikaieleza vizuri kesho yako. Yaani nikwambie, thamani ya mtu si alicho nacho leo. Thamani ya mtu ni kiwango ambacho amepiga waini safi. Haleluya. Inayopatikana waini bora kwenye kiriba bora, ukaipiga waini ukalewa, hiyo ndio inaweza kukuthamanisha wewe ni nani. Tukasikia lugha za ulevi wako. Ngoja nikwambie, hizo lugha za ulevi wako zitatuthibitishia ya kwamba huyu ni mwenzetu au huyu ni adui yetu. Lazima kwanza ulewe, tuangalie kwamba tukiongea tunasikilizana, kwa sababu tukilewa ndio tunaposikilizana. Kama tusikilizani tuachane njiani, walevi tusonge mbele. Mpigie Yesu makofi ya shangwe kama wewe ni mlevi asubuhi ya leo. Kuna mtu alifanya maajabu kwenye Biblia kama kuwa mlevi. Lazima kwanza alilewa. Tunaziona historia za watu wengi, lakini kwa asili zao walilewa. Haleluya. Nikwambie, mtu mwenye akili timamu, Yesu anamwona Yesu juu ya maji, mzee tukalewa zake, maji hayaoni kama anadumbukia. Haleluya. Kakaja kajamaa akamwambia, Bwana mimi nataka nije. Akamwambia kama umelewa njoo. Jamaa akamwambia, inawezekana wanafunzi wake walimwambia wewe kiherehere wewe, ngoja udumbukie kwenye yale maji. Nafikiri mtu akaanza akatembea, akamwambia nasikia kaulevi kananijia, acha nijikaze. Kaulevi kalivyokuja jamaa likapiga duli, kaona inaelekea, duli inaelekea, ghafla ulevi ukatokea njiani. Ngoja nikwambie, usiruhusu ulevi ukate. Ulevi ukikata unazama. Haleluya. Hakikisha kwamba unaunga ulevi wako unakuwa juu vile vile. Jamaa alivyokuwa anatembea ulevi ukakata, ulipokata na mambo yote yakakata, ufahamu ukakata, likazama. Ukiona unazama kwenye maisha, jua shida si maisha amekukata, hapana. Shida ni wewe upo kwenye ulimwengu ambao si sahihi. Ukishift kwenye ulimwengu mwingine, unakuwa na akili nyingine, unakuwa na mwendo mwingine, unakuwa na maisha mengine. Jamaa ulipokata likazama, lipozama ikabidi aliyelewa bado akanyosha mkono, akamwambia acha ujinga, usiukikaa kwenye ulevi kaa sawa sawa. Akamnyanyua juu, akaanza tena kuwa juu. Haleluya. Naomba nikwambie, ukiona ulevi wako nataka kukata, mwambie Kristo, nataka kulewa tena. Ulevi wangu nasikia kama nataka kukata na naona umaskini unanijia, naomba nirudi kwenye ulevi ili niende mbali. Haleluya. Pigia Yesu makofi ya shangwe. Unaweza kuogopa maisha sana ukiwa hujalewa. Unaweza kuogopa maisha sana ukiwa hujalewa. Utaona maisha ni magumu, utaona huna kazi, utaona huna pesa, unaona chochote kwa sababu hujalewa. Lakini ukihamia kwenye ulevi, una maisha yote ni werere, hauoni mlima hata kidogo, una ni tambarare isiyoisha, una ni baraka isiyokata. Haleluya. Mimi nikwambie, kuna watu mamilionea leo wana pesa, lakini si walevi wa rohoni. Wana hofu ya kutisha, wanaogopa kifo, wanaogopa magonjwa, wanaogopa wataibiwa, wanaogopa majambazi, wanaogopa kutapeliwa, wanaogopa kurushwa. Kwa sababu gani? Hawajalewa roho. Wana mali za duniani, lakini nani rohoni hawajalewa. Ngoja nikwambie, tuliolewa rohoni hatutishi na mazingira, tuko imara kama simba wa kabila la Yuda. Haleluya. Hatuogopi mazingira, hatuogopi majambazi, hatuogopi vibaka, hatuogopi matapeli. Tunatembea juu kwa juu. Haleluya. Tunatembeaje hata sisi wenyewe hatuwezi kukuelezea. Ni kwamba kuna nguvu ya ulevi inayotutembeza kwenye viwango vya juu. Naomba niongee na mtu mmoja asubuhi ya leo. Wewe ni wa thamani tu pale ambako unapokuwa kwenye vilele au kwenye vilindi vya ulevi, uthamani wako unakuwa pale pale. Unapotoka ukarudi kwenye mwili, wewe si wa maana hata. Aidha una fedha au huna fedha. Mtu anafikiri kwamba akiwa na pesa unakuwa sawa. Ngoja nikwambie, wenye pressure wote ni wenye hela nyingi. Allah alibarikiwe sana. Matajiri wote ndio wenye woga, wenye mashaka, wenye wasiwasi, wasio na amani, walio na mawazo yaliyopitiliza ni matajiri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Lakini ambao tumelewa tunaongea uzima katikati ya hofu. Yaani unaongea uzima, ushindi katikati ya watu wote wenye hofu. Wewe unaongea ushindi humo ndani. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani unasema kuna neema peke yako. Wengine tunasema kuna umaskini, kuna mateso, kuna njaa, kuna laana, kuna nini. Wewe unaongea peke yako, unasema hakuna mahali patamu kama hapa. Yaani najisikia mimi niko mahali bora kuliko watu wengine wote. Haleluya. Maana kwa sababu gani? Wewe kuna lugha unaisikia, yani kuna tabia zimeumbwa zinazokupa kuamini na kuishi unachokiona. Kwa sababu gani?
Roho nyingine ambayo iko ndani yako ambayo si roho ya kawaida. Haleluya. Ni roho ya mbinguni ambayo ni ya Kristo, imehamia ndani yako, inakupa kuzungumza mambo ambayo akili zinafanya nini? Zinagoma. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na mmoja anaitwa Petro, nampendaga sana Petro. Petro alijaribu sana ulevi huu. Yaani aliwinda windo akakataa. Na Yesu alikuwa amemng'ang'aniza kweli udogo kulewa. Jamaa likagoma, likaja likalelewaga baadaye. Ngoja nikwambie, hata kama upendi kulewa, tumekufundisha ulewi, ulewi, ulewi. Sikiliza tu, kuna siku utaunga tu kwenye bodi moja, utajikuta na ushajilewea zako, tutakuwa tunakutana ng'ambo ya pili, tunapungiana kwenye mpungo wa rohoni. Haleluya. Unajua kuna kupungiana na kupungiana kwenye ulimwengu nini mwingine. Dogo sima akutana na mzee wa siku, akaambia sikia, nipe masho yako. Nikasema mzee nimechoka, unanisumbua. Akaambia acha nitumie kwanza masho. Jamaa likatumia. Nikatumia, alipomaliza kutumia, nikamwambia sasa nimeshamaliza kutumia, kwa kifuatacho ITV. Akaambia nenda kavue. Akaambia sikiliza mzee, mimi ni mtaalamu wa uvuvi. Watu wavuage mchana, tunavuaga usiku. Jamaa anaongea mambo ya kiulevi kabisa, kavue mchana. Kichwa kinakataa, sikiliza nimekuambia, sema lakini kwa neno lako, kwa sababu nakuamini tu, acha na mimi niige ulevi wako. Haleluya. Akaenda akavua mchana. Kuna vitu haviingia akilini, vinaingia akilini kwa walevi tu. Yesu mmoja akamwambia huyo Petro, akamwambia nenda kavue samaki utapata pesa ndani. Akili ya kawaida inakataa. Ni akili ya mlevi aliyeelewa vizuri ndio inaweza tu ikaelewa kwamba kwenye samaki ndani kunapatikana fedha. Lazima uwe umelewa sawa sawa. Kama akili zako ukizitafakari kibinadamu, hauwezi kubali kwamba kwenye samaki kunapatikana pesa ndani. Akili lazima igome, lakini ukiwa rohoni akili inalazimika kukubali ya kwamba kuna fedha, kuna maji katikati ya mwamba. Yaani akili ya rohoni tunasema kwamba hapa ni katikati ya mwamba kweli, lakini kwenye mwamba huu ninaiona chemuchemu inakuja, ninaona kiu yangu inakaribia kukata. Ni kweli hakuna bahari karibuni, niko katikati ya mwamba, lakini furaha niliyo nayo, huu mwamba unakaribia kutoa maji na nitayanywa mimi muda si mrefu. Ni kweli kabisa ya kwamba hakuna msaada kwingine kokote, lakini nayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi, yeye asiyeuachia mguu wa mtu wake uweze kuangamia. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nimetafakari sana. Kuna njia nyepesi ya kutoboa, afu kuna njia ndefu sana ya kutoboa. Afu watu wanapenda ndefu kuliko nyepesi. Haleluya. Yaani ndefu huwa ni tamu kuliko nyepesi. Kuna njia nyepesi na kutoboa ambayo lazima kwanza ulewe. Haleluya. Haleluya, haleluya. Siku moja mzee wa neema alituhadithia akasema, siku moja alisikia juma katikati ya wiki ya Jumapili iliyopita, sijui ni lini, akasema hivi kwamba alikuwa kanisani mahali fulani, akaambiwa atoe sadaka ya machozi. Akachukua mshahara wote, kuna mahitaji ya watoto, kuna takataka nyingine, ikabidi aunganike na ulevi wa madhabahuni, naye alewe kama anayemwambia alivyolewa. Akaungana ule ulevi, akachukua mshahara wote. Si kama mama Neema alielewa au hakuelewa, lakini nahisi ya kuelewa. Haleluya. Akaukamata kama ulivyo, akaupeleka madhabahuni. Maanake kwa akili za kibinadamu mwezi watu wanatakiwa wale. Kwa akili za kibinadamu lazima gari iwekwe mafuta. Kwa akili za binadamu lazima umpe mtoto hela ya kuendea shule. Kwa akili za kibinadamu mtoto akiamka asubuhi anasema nataka uji, lakini nimelewa basi. Haleluya. Kwa sababu nilipokuwa mlevi wa mwilini sikufikiri hayo, nilichukua pesa yote nikaipeleka baa. Sasa naichukua yote naipeleka kwa Bwana. Nimeamua kufanya ushirika na Mungu, liwalo na liwe, itajulikana mbele ya safari. Mlevi anasema liwalo na liwe, kama ni shule siwaache, kwanza mimi nijisomeshaga mwenyewe, wakitaka na wao wajisomeshe wenyewe. Anaongea maneno ya kujitia moyo, lakini kumbe ni ulevi unaomuongoza kuyafanya hayo. Ngoja nikwambie, ulevi unakufanya ufanye mambo ambayo akili inakataa, lakini hayo ndiyo mambo nini sahihi. Nikwambia heri kujihatarisha kuliko kuogopa kujiingiza kwenye hatari. Yaani kitu bora kati ya viwili, kujihatarisha ni bora. Yaani kujihatarisha ni sahihi zaidi, yani ni sahihi zaidi, ila kuogopa kujihatarisha ni kujihatarisha sana. Mtu mmoja sio kama ananielewa hapa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kujihatarisha, yaani mtu kujihatarisha ni bora, haleluya, zaidi kuliko kuogopa kujihatarisha.
Ndio kujihatarisha zaidi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Manake mtu pekee aliyewahi kufanikiwa ni mtu ambaye alikuwa tayari kujihatarisha. Manake unapokuwa kwenye mazingira ya kuruhusu ufahamu wako ukubali ya kwamba naenda kujihatarisha, huo ndio tunauita ulevi. Kwa hiyo unapokubali kujiingiza kwenye hatari ndiko unavyojikomboa zaidi. Haleluya. Naona mtu mmoja anaenda kujikomboa kwa sababu amekubali kufanya nini? Kujihatarisha. Kuna mtu ambaye hakuwahi kuwa mlevi. Nawaona walevi kuanzia mwanzo, naona walevi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Namuona mlevi mmoja anaitwa Nuhu. Mlevi mmoja hivi anaitwa Nuhu. Jamaa limelewa kweli Nuhu. Linajenga safina kwenye eneo ambalo yani hakuna hata dalili za kunyesha mvua. Nasema kutanyesha mvua hapa. Yaani kutakuwa na gharika ndugu. Wanaambia mzee ni mwenda wazimu, yeye anaendelea kujenga. Wanaambia mzee ni mwenda wazimu, anaenda kata miti wa mvinje na ukate na uweka sawa. Naambia levi na yeye anaendelea kulele, yuko katikati ya ulevi. Yaani linalala limelewa, linavunjwa moyo, linaamka limelewa, linavunjwa moyo, linaamka tena limelewa. Lio katikati ya ulevi mpaka mwisho ulevi wake ukaonekana kwamba ni wa maana. Ngoja nikwambie, hautamuona mtu mzima katika Biblia aliyefanya mapinduzi, lakini lazima ulimwengu wake wa roho ulibadilika. Ibrahim naye linalewa. Naambia mimi, unaambiwa ondoka kwenu kwa baba yako na mama yako uende mpaka nitakapokuambia. Hiyo familia yako ifute kwenye ufahamu wako. Hiyo sio, au sio ndugu zako tena, wewe baba yako sio babako, achana naye, nenda nitakapokuambia. Jamani, namwambia mkewe, nimelewa. Umelewa nini? Leo kuanzia leo, ule mama mkwe wangu, ule mama mkwe wako ule sio baba yangu, sio mama yangu. Ule baba mkwe wako ule sio baba yangu kuanzia leo. Wale ndugu zangu wote wale si ndugu zangu tena kuanzia leo. Wasahau kwenye akili yako. Ndugu yako ni mimi, kaka yako ni mimi, na wale ndugu zako na wewe mama yako mzazi na baba yako, achana nao, nifuate. Hawa watu walikuwa wamelewa kwa kiwango cha juu. Mke naye akaungana na ulevi wa mume wake, wakaondoka wawili waliolewa, wakaanza safari mpaka Mungu alipoambia. Mungu alipoangalia wameelewa ulevi wenyewe, akaendelea kusema nao. Wewe nikwambie, Mungu asemi naye kwa sababu gani? Haujakubali kulewa. Ukilewa kidogo, Mungu atasema na wewe zaidi, utaenda kiwango cha kulewa zaidi. Ukielewa kidogo, Mungu anakupeleka hatua nyingine. Kwa sababu umekataa kuelewa hatua ya kwanza, ndio maana huwezi pelekwa hatua ya pili. Inabidi ubakie kwenye ile hatua zero, kwa sababu hujavuka bado. Siku utakapoelewa hatua ya kwanza, ndiko siku utakapoenda hatua ya pili. Utakapoelewa hatua ya pili, ndivyo utakavyoenda hatua ya tatu, ndivyo utakavyoenda hadi kufika kwenye kilindi cha ulevi. Na Bwana ibarikiwe sana. Na Bwana ibarikiwe sana. Na Bwana ibarikiwe sana. Mwangalie ndugu yako usoni. Angalie usoni. Mwambie sikuelewi sana, ila wewe ni jitu la hatari mno. Ila sikuelewi sana hivi. Nimegundua Mungu hajifunuagi kwa wazima, anajifunuaga kwa walevi. Na la Bwana libarikiwe sana. Kiwa mjuaji sana, ndio maana anasema hivi ufahamu nimewanyima wenye hekima, nikawapa watoto wadogo. Kapa tufani hivi makrezi hivi kama wajinga wajinga hivi, hao ndio Mungu anatembeaga nao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukileta ujuaji wako sana wa elimu zako, digrii zako, yani hivyo unabaki navyo huko. Haleluya. Kuna jamaa inachomoka tu lenyewe na digrii za mbinguni ambazo ukizisikiliza sana ni ulevi. Lakini ndio jamaa anachomoka nazo hizo na ananyanyuka na anaishia, anaenda mbali. Jina la Bwana libarikiwe sana. Katikati ya ulevi wa rohoni ndipo palipo na majawabu sahihi jambo magumu yaliyosumbua maisha yako. Mahali palipo na majawabu sahihi ni katikati ya ulevi wa rohoni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Daniel, Meshaki na Abednego wakalewa vitu vyao, wakalewa vitu vyao. Wakaambiwa msisali, akaambia sisi tumelewa, tutasali tena tunafungua na madirisha. Kabla tulikuwa tunasali tumeyafunga. Hivi mmetushitua ili mjue si hivi ni wenda wazimu kweli. Tunafungua na wakafungua yeye tena, angalia Yerusalemu, wakaendelea kupiga ulevi wao, wanashuka wanapanda, wanamsujudu Mungu. Wakamwambia hivi, sikiliza sasa, hujui tutakachokufanyia we nyi timu, tutaweka kwenye moto, tena moto kweli kweli. Akaambia huo moto hatuuogopi.
Allah Bwana libarikiwe sana. Wewe mwenyewe hatukuogopi na moto hatuuogopi. Tena uwasheni isiwe fanya hata mara 7 zaidi. Hatuuogopi moto wenu. Ukiangalia kwa akili za kawaida, hawa jamaa huku vichwani kuna uenda wazimu wewaingia ambao nafanya mambo ambayo akili ya kawaida inakataa. Jamaa wakawasha mara ya kwanza, wako sai wanafurahi. Wakawasha mara ya pili, wako fresh tu. Wakawasha mara ya tatu, jamaa yanachangamka. Mara ya nne wakataa kuangalia kama wana hofu, jamaa ndio changamko lao linazidi kuongezeka. Wakawasha mara ya tano, wakaona jamaa ndio anazidi kurukaruka zaidi. Mara ya saba anasema tuwahisheni, tuwahisheni, tunataka kwenda kukaa katikati ya moto, tuwahisheni. Wana machukua yamelewa kweli rohoni. Walipoingia ndani, Roho wa Bwana aliye ndani yao akawabadilisha, wakawa nao ni mioto mingine, wakawaka pamoja na moto. Tena mle wakaanza kutembea na mtu wa nne ambao ni mfano wa mwana wa miungu. Ngoja nikwambie, kuna mwana wa miungu ambaye yuko tayari kutembea na wewe katika maisha yako, aifungue kesho yako, lakini bado hujalewa ili aweze kuingia. Anakuwepo kwa mtu aliyelewa nini? Chakari. Allah Bwana libarikiwe sana. Na Bwana libarikiwe sana. Nataka kumalizia hapo kuzungumza leo. Lakini nataka tulewe. Tamani ulevi. Kama hujai kulewa, tafuta tuliolewa, tukwambie tunalewagaje. Allah Bwana libarikiwe. Baada ya ibada hii tafuta baadhi ya wachungaji waambie hivi nyinyi mnalewaje? Huyu jamaa ameongea habari ya kulewa lakini mimi sielewa. Huwa watu wanalewaje? Tutakwambia tulivyolewa. Binti mmoja naye alilewa. Kalewa binti mmoja hivi. Kalewa vizuri tu, binti huyu ni wa ajabu sana. Akasema hivi, uendako nitaenda, Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Utakapofia nitafia huko huko. Mimi nishakulewa wewe. Una shida mimi sijui. Wewe familia yako inalala mimi sijui. Kwako anakufa kufa mimi sijui. Lakini ninachojua kuna kitu nimekukulewa wewe, sikuache. Usinibembeleze nikuache, kwa sababu kwa kiwango nilivyolewa sikuachi ngo. Mtu akilewa ana maamuzi magumu, hayatikiswi. Anang'ang'ania anachokitaka hata aje nani, sikuachi ngo. Hata unisini kuache, nimegoma. Nataka kukuacha asubuhi ya leo. Kuna kesho yako ipo na ipo sasa, na si wakati ujao, ni leo, na si leo, ni sasa. Ila peke yako geuka nia, geuka ufahamu, geuka kuelewa, geuka kutembea, geuka kufikiri, uingie kwenye viwango vingine vya maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Halo, kuna utajiri uko mdomoni. Hey. Nabii mmoja anaitwa Elisha, wakamtishia wakamwambia tutawakata shingo. Sasa we nabii feki kwenye huu mji, maisha ni magumu vile vile, watu wanauana Samaria hapa, watu wanakulana nyama, tutakushughulikia. Jamaa likiwa limelewa, haleluya, likasimama likasema hivi, kesho majira kama haya chakula kizuri kitakuwa kinao kwenye lango la mji kwa shekeli, yani kwa senti za mwisho. Akaambia kizuri, unga mzuri. Wakaangalia akasema, waziri mkuu akamwambia, kwa ulevi huu hata Mungu angefungua madirisha mbinguni haiwezekani. Akiwa amelewa hivyo hivyo akamwambia utaona, lakini utafanya nini? Hautakula. Ukiwa kwenye ulevi sahihi hautaona dhiki, hautaona Tanzania maskini, hautaona Tanzania ya shida, hautaona Afrika mbaya, hautaona rais mbaya, hautaona mawaziri wabaya. Ukiwa umelewa utamshukuru Mungu kwa nchi nzuri, utaambia Bwana umenipa nchi iliyobarikiwa, rais wangu amebarikiwa, baadhi ya madhiri imebarikiwa, taifa hili limebarikiwa, ardhi yetu imebarikiwa, na kila kitu kimebarikiwa, na itakuwa hivyo katika maisha yako. Naomba simama pale ulipo, piga makofi mengi ya shangwe anapokuja baba aweze kumaliza. Karibu sana baba. Ongeza makofi mpaka atakapofika madhabahuni. Dila.
Tukae chini. Unajua mimi nitaendelea hapo hapo kidogo tu kwa muda mfupi. Waga kuna kitu waga na staajabu sana. Kwa nini Mungu amehusisha walevi Kwenye injili yake. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini Mungu alipokuja chini ya jua muujiza wake wa kwanza alifanya ni ulevi? Kwa nini? Yaani Apostle, just help me, nisaidie tu kwamba kwa nini Yesu kitu cha kwanza kufanya iwe pombe? Najua umeshaambiwa alitengeneza juisi, hakutengeneza juisi. Alitengeneza pombe ambayo ni pombe bora kuliko pombe zote zimewahi kutokea duniani. Kwa sababu yule mtu ambaye alipelekewa ile pombe kwenda kuonja alisema hii ni the best. Na tangu asubuhi alikuwa anakunywa mpaka muda ule ilikuwa imeshafika jioni, yuko pale anaendelea kunywa. Haiwezekani akapelekewa juisi akafurahi. Angetukana. Amenye wapumbavu nini? Lakini alivyoionja akasema hii ni the best. Na akasema naomba muite bwana harusi. Nimuulize hii ilikuwaje? Mara nyingi waga tukiwa kwenye harusi tunakunywa, ikifika jioni mnatuchakachulia. Lakini this time kwa nini imekuja bora jioni? Imekuwaje? How comes nyinyi, ilikuwaje nyinyi mkaweka iliyo bora mwisho? Mliwezaje? Kwa nini afanye hivyo? Kwa nini injili yake aiite wine? Ushawahi kujiuliza? Kwa nini injili inaitwa wine, divai? Kwa nini ahusishe ulevi na kitu chema? Kwa nini ahusishe? Pastor Peter, kwa nini ahusishe ulevi, wine? Wine guys ni ulevi. Divai. Lugha nyingine ni nini niseme? Divai, wine, mvinyo. Kwa nini ahusishe mvinyo na injili? Yaani kwa nini asingeita injili juisi ya machungwa? Mimi naona ingekuwa takatifu sana, ingekaa kipentekosti, si ndio? Anasema juisi ya machungwa. Kunyweni juisi hii ya machungwa kumbusho. Sema tunywe nini kumbusho wake? Divai, wine, pombe. Pastor anafundisha pombe, sifundishi pombe. Nafundisha ulevi. Fundisha ulevi. Apostle hapa amezungumza habari ya ulevi. Waibrania 10:1 anasema yale mambo yote yale ya kale ni mifano. Halo? Mambo yote ya kale yaliyofanyika yalikuwa ni mifano, ni reflection ya mambo mema yatakayokuja. Sasa kwa hiyo pombe ilikuwa ni reflection ya nini? Kwa nini atumie pombe iwe reflection ya kitu chema?
Huko alikuwa anaangalia tafsiri ya wine, anasema is the strongest than beer.
Wine ni kitu chenye nguvu kuliko bia. Tafsiri ya kamusi zinavyosema. Kwa nini atumie wine? Alafu anasema hivi, wine, alafu akasema wine mpya. Alafu ingine akasema wine ya zamani. Kwa nini azungumze wine mpya na wine ya zamani? Kwa nini asizungumze juisi mpya na juisi ya zamani? Wine mpya, wine ya zamani. Anasema ukichukua wine mpya ukaweka kwenye kiriba cha zamani, nini kitatokea? Maana yake nini? Maana yake nini anaposema usichukue waini mpya ukaweka kwenye kiriba cha zamani? Waini ni nini na kiriba ni nini? Waini ni nini na kiriba ni nini? Ha? Waini. Kwa ku make the story very short, Yesu anapokuja Au Mungu anapokuja anazungumza habari za waini, ni kweli anataka watu walewe. Lakini wanataka walewe nini? Mmesoma kwenye Waefeso, si ndio? Wakati Paulo anazungumza yale maneno, alikuwa azungumzi na watu ambao walikuwa wanakunywa juisi. Umeshanielewa? Ndio maana kuna mara kwingine Paulo anawaambia, waambieni wanawake wasiwe watu wa kunywa waini nyingi. Yaani kunyweni kidogo, lakini msinywe nyingi. Kwa hiyo alikuwa anaongea na watu ambao wanakunywa wine. Lakini anasema, lakini nyinyi mnakunywa sana wine, na mkinywa wine mnakuwa wazi. Nikiwaangalia mko wazi sana. Mtu akishakunywa wine anakuambia, anasema mtu ukitaka kumjua anywe. Wewe rafiki yako yoyote ukitaka kumjua kama anakunywaga, wewe nenda naye akanywe, afu ndio ujue moyo wake. Atakwambia moyo wako. Hakuna mtu anayeweza kuficha moyo wake akinywa, hayupo. Utanishuhudia wewe uliye na rafiki yako. Kama akiwa na ubaya na wewe hatasema na ubaya na wewe. Sasa Paulo anakiona hicho, anasema mko vizuri, mko vizuri hivyo. Lakini sasa hebu tuende level nyingine ya kunywa waini. Tunywe, kuna waini nyingine mpya imekuja. Inaitwa roho. Hiyo roho na yenyewe ukinywa unalewa kama waini kawaida tu. Yaani unalewa tu. Unajua kuna mtu mwingine yani ukimuona hivi unamuona ni mlevi tu. Yaani yuko na mtu ambaye utegemei yuko naye. Yuko na mtu ambaye utegemei yuko naye. Lakini nini kinamsababisha awe na huyo mtu? Kwa sababu amelewa. Si ndio? Nataka kulewa. Amelewa. Amelewa nini? A new wine. Haoni. Haoni, akiangalia haoni, yani haoni makosa, haoni nini, yani kwa nini? Amelewa. Kwa hiyo ndio maana anawasihi na nyie, leweni, leweni ili mfanye nini? Muone jinsi unavyotakiwa kuona kama mlevi. Muone kama kina Kalebu walivyoona kama walevi. Muone hivyo. Tuone. Nimependa ulivyomalizia Apostle. Nimependa ulivyomalizia kwamba Watanzania tulewe, tuone vile President Magufuli anavyoona kama mlevi. Unajua yule jamaa anaona kama mlevi. Unajua? Yaani kama mlevi. Katikati ya nchi maskini namna hii unazungumza vitu vikubwa vya ajabu. Lakini kuanzia leo tumefuta, hakuna nchi maskini. Hakuna nchi maskini. Kwa nini? Tumelewa. Tumelewa, yani katikati ya umaskini hapo tunasema hakuna nchi maskini. Kwa nini? Tumelewa tu. Tumelewa nini? Wine, new wine. New wine. Jirani yako akiwa analala mwambie bwana, hebu lewa bwana, acha mambo ya kulala, lewa bwana. Mwambie tu lewa bwana. Mwambie kabisa asikie. Mwambie lewa bwana. Yes. Yaani unalewa kwenye familia, lewa. Yaani unaona mtoto wako ni kituko kabisa, lakini unalewa ndani ya familia. Sasa wewe ni mtoto bora sana. Wewe ni mtoto bora wewe. Nikikuangalia wewe uko bora sana. Wewe uko bora, lakini ni kituko. Lakini unalewa tu. Unalewa tu. Unalewa tu. Yeah. Katikati ya mumeo kituko kabisa, mwambie mume wangu wewe nakupenda. Yaani uko so handsome. Nakupenda mke wangu, mimi nakupenda sana. Katikati ya vituko, lakini unalewa tu. Unalewa tu. Umelewa nini? New wine. Yaani new wine, pombe asili yake ni kutokuona. Yaani sasa huyu jamaa akishalewa, anachukua milupo ya ajabu ajabu kinoma. Kwa nini? Amelewa. Ushanielewa? Sasa kuna kulewa katika roho. Unalewa kabisa. Unalewa yale mambo ambayo katika mwili unatakiwa uyaone, wewe huyaoni, una ignore tu. Twende mtu wangu, twende mtu wangu. Unajua watu wananisema sana na wewe unajua. Lakini mimi na wewe bwana, wewe ndo wangu. Nini? New wine. Haya mambo tunaweza kuya-apply bila kunywa. Tunaweza tukaya-apply kwenye maisha yetu, tukalewa tu. Mimi napiga picha, hebu imagine wote tulewe tu. Yaani kila mtu amelewa kwa mwenzie tu. Yaani kila mtu anasema mzuka tu, umeelewa? Nini kitatokea? Apostle, nini kitatokea? Ndio maisha ambayo Kristo anataka tuishi. New wine.
New wine. Guys, tutaenda mbali. Mimi nawaambia tutaenda mbali, hujai kuona. Tutatengeneza taifa la ajabu. New wine. Tuwe viriba vipya, tupewe waini mpya. Waini mpya ni waini yenye nguvu. Umeshanielewa? Waini mpya ni waini yenye nguvu. Ni waini ambayo ndio imeanza, iko kwenye process ya, yani pressure kubwa kabisa ya fermentation. Sijui kuna mtu mkemia hapa, mimi sijui sana. Si ndio? Kwa hiyo ikiwekwa kwenye kiriba ambacho hakina nguvu kitapasuka. Umeelewa? Sasa swala la kuona kitu ambacho kinaonekana afu ukioni ni pressure kubwa kuliko chote. Unatakiwa uwe mpya ili upokee hicho. Ili uweze kumuona Peter alivyo na ubaya wake wote ni mzuri. Naongea level hiyo, naongea ulevi wa hivyo. Peter afai, atakiwi kuwa hapa. Lakini kwa sababu ya wine niliyokunywa, Peter anafaa mno kwangu. Kwa sababu ya wine tu, a new wine. Kwa hiyo Yesu alikuwa anafananisha habari ya ulevi, na ndio maana injili yake akaja akaita ulevi kwa sababu hiyo. Ukisoma Isaya, ngoja nikwambie. Ukisoma kitabu cha Isaya, wewe nenda kajifungie, soma kitabu cha Isaya. Isaya yote inaongea kulewa pombe. Yote inaongea habari ya kulewa pombe, new wine. Alafu kuna mara kwenye Isaya 25 ukifika anasema tutakapofika kule paradiso, Bwana atakuwa ametuandalia divai yenye urojorojo, tutakunywa. Huyu Bwana eti kule mbinguni eti kuna ulevi eti. Soma ni Isaya. Anasema atakuwa ametuandalia divai yenye urojorojo mzito. Divai. Najua hata kwenye msahafu wameandika hivyo pia. Waga wanasemaga, wanawasemaga Waislamu. Ah, huko ndio mnasemaga mnapewaga mirija ya pombe, si ndio? Kwenye Bible nayo imeandikwa hivyo hivyo, mbinguni unapewa divai. Kwa nini? Anajua watu walioko mbinguni wanakuwa wamelewa, wanalewa na nini? Na divai. Watu walioko ramu ya kimbingu hawafikirii kidunia, yani wanafikiria kiramu ya mbinguni mbinguni. Kwa sababu gani? Wako bwaksi. Mwambie jirani yako wako bwaksi. Mtu yuko bwaksi. Yani mtu akishakuwa bwaksi, yani yeye anafikiria pale kwenye maisha yake namna hii. Ukimkuta kama yuko kijiwani, mwambie mtu wangu Mandela hapo, mtu wangu Mandela. Koma babake. Sasa nini anaongea? New wine. Yaani yale mazingira yanayomzunguka hayamsumbui. Kicha wangu niambie mtu wangu. Ah, mtu wangu. Yaani kwani new wine? Ukishakuwa na new wine au hauwazi vitu vilivyokuzunguka. You are drunk. You are drunk. You are drunk. Yaani umelewa. Umelewa nini? Mvinyo mpya kutoka kwa Kristo ambao unakupa kutokuona mazingira yote yanayokuzunguka. Yote unaweka off, unaongea mambo yaliyoko juu tu. Wewe unaongea mambo yaliyoko juu. Muda wote unaongea mambo yaliyoko juu. Hayo ndio maisha ambayo Kristo anataka tuishi. Hello. Hello. Msilewe kwa mvinyo, leweni kwa roho. Hiyo ndio maana yake. Kwamba kipindi cha nyuma mvinyo uliletwa ili uwakilishe injili itakayokuja. Na ndio maana wote walikuwa wanalewa, wanalewa, wanalewa. Hakuna watumishi wote walikuwa wanalewa tu. Wengine mpaka wanabaki uchi tu wamekaa namna hii. Si ndio? Yuko mtumishi mmoja Bwana alimsifia akasema mtakatifu wangu, akasema mtu aliyopendezwa na moyo wangu, lakini alikuwa mlevi hujawahi kuona. Ambaye Mungu alimpa nafasi ya kutengeneza chombo cha kuokoa dunia, lakini mlevi. Kwa nini? Bwana anawakilisha mfano wa ulevi mkubwa kabisa ambao utakujwa, unaitwa Injili, ambao mtu akinywa anaokoka. Mtu akinywa hiyo Injili, mtu yote, yani mtu yote ambaye amekunywa Injili akilewa anaokoka. Anaokoka nini? Na mambo yake yote yanayomzunguka anaokoka nayo tu. Yote yanampita. Sijui mke wake anamsumbua, sijui mtoto anamsumbua. Vyote yeye kwake ni mlevi.
Jana ujuzi, nilikuwa nimekaa nyumbani naangalia Top TV. Pastor Rose akawa anahubiri pale. Nikawa nasikiliza. Yaani siku ile hapa nilisikiliza lakini sikusikia vizuri. Alafu nikamsikiliza tena nikamwangalia. Alikuwa anazungumza ulevi wa juu sana. Ulevi. Ulevi, yani ulevi wa juu. Tulewe. Amen. Tulewe. Wangapi wako tayari kulewa leo? Kulewa kwa roho. Maana wengine hapa wanafikiri hapa zitakuja dompos. Hela hiyo hatuna. Labda tuanzishe michango. Ala pastor ulipoanza hapa akasema oho. Sasa kama ndio mgeni amekuja sasa, mimi nilisema hapa ndio Freemason. Sasa hapo alikuwa anasubiri amri ya pili ya kusema sasa sijui inatokaje. Alikuwa anajiuliza au niende chooni. Uwe na amani. Uwe na nini? Uwe na amani. Tunazungumza ulevi wa roho. Tulewe ili tusiangalie vile vitu ambavyo tukiwa katika hali ya kawaida tunaviona. Mlevi yoyote akiwa amelewa vitu anaviona tofauti. Akiwa ameamka anarudi anasema amerudi kwenye matatizo yale yale. Ndio maana anasema mpeni maskini nani? Mpeni maskini nini? Kileo. Ili afanye nini? Ili asahau shida zake. Kwa nini? Kwa sababu akiwa hajalewa anakumbuka vyote. Mimi sina kodi, mimi sijui nimefanyaje, mimi akienda akishalewa huko anarudi anaimba tu. Akumbuke hata kesho mama mwenye nyumba anakuja asubuhi. Yupo anaenda zake. Amen. Yeah. That's the drunkenness. Huo ni ulevi ambao Mungu ametupa na una nguvu. Ngoja niwaambie kitu kimoja, una nguvu sana. Mimi alipokuwa anazungumza hapa inanivuta kipindi kile nipo bonde la mpunga pale chini kwenye kibanda chetu kile cha miti. Alafu tunazungumza ulevi. Yuko na Pete na Victor. Victor yuko wapi? Ha? Yuko wapi? I say. Huyu alikuwa mlevi mwenzangu. Lakini hata ulevi wake unaona mambo yake. Mambo ni moto. Bado kidogo subirini mtaona vitu. Alikuwa ndio mlevi mwenzangu huyu. Niko mimi, Victor, tupo nafikiri na Mariam, Yohana. Tunaongea ulevi. Tumeshika maiki zetu tunaongea ulevi. Itakuwa kipindi hicho eneo hili lote tutamiliki, tutajenga kiwanda hapa, tutakuwa na magari yasiyo idadi, tutajenga ukumbi mzuri wa ajabu, tutakuwa tunakaa kwenye viyoyozi, tunakaa pazuri. Tunasema sasa ukitoka hapo watu wanasema nyie kweli mmelewa. Wenda azimu kabisa. Na kweli tulikuwa wenda azimu kabisa. Yale ni maneno mtu yoyote mwenye akili hawezi kusema hayo maneno. Namshukuru Mungu hata mke wangu aliniunga mkono. Angeweza kuniambia yeye labda ningekata tamaa zaidi, ningeniambia mume wangu naona umechanganyikiwa. Lakini kwa vile walikuwa wananiambia wengine ilikuwa hainiumi sana. Lakini yeye alisimama na mimi. Tunasema ulevi, tunazungumza tu wenda azimu. Tunazungumza tu wenda azimu. Leo wenda wazimu wote tunausema unatokea. Kwa hiyo maana yake nini? Ulevi una nguvu. Ulevi una nguvu. Ulevi wa kuzungumza tu. Kwa hiyo kuanzia leo kila mtu awe mlevi, azungumze vile ambavyo havipo kana kwamba vipo. Ibrahimu alikuwa mlevi namba 1. Alipozungumza akiwa na miaka 90. Hivi akili yake sio nzuri. Eti miaka 90 bado anasema kwamba nitapata mtoto. Huo ni wendawazimu. Hello? Hello? Injili hii haijaja ili tufurahi kwenye namna ya kusomeana vifungu fulani alafu tukaona kana kwamba sisi tunajua sana mafunuo. Injili hii imekuja ili kutuletea fahamu fulani ya kujichetua. Unajichetua akili. Ndio maana, ndio essence ya hii gospel. Unajichetua akili, unaenda kwenye ufalme, unaenda kwenye ulimwengu mwingine ambao hauelezeki. Yaani ukikaa hivi ukiuongea ueleweki eleweki, yani upo hivi, ndipo tulipopelekwa sisi. Sasa tukubali kuingia huko kwenye huo ulevi. Tuzungumze. Mungu amewabariki sana. Ninawapenda. Nimefurahi kumuona Mama Filipo.
Mungu amekubariki sana Mama Filipo. Na wote mnatambua kwamba Filipo alipata ajali. Sijui kama kuna wengi wanamfahamu Filipo. Wangapi wanamfahamu Filipo? Ya, Filipo alipata ajali na juzi nilikuwa kule nilimuona. Lakini yule ndio mlevi namba 1. Yaani nimeona walevi ila Filipo ni mlevi. Apostle Filipo ni mlevi. Ai, sijai kuona mlevi wa vile. Mlevi wa haya maneno. Yule ni mlevi. Atakuja hapa. Atakuja kuongea huo ulevi, kwa sababu nikiuongea mimi hautanoga. Utakata steam wewe. Anaweza akazama katikati. Yule jamaa ni mlevi. Wiki iliyopita nilisema, lakini leo nasema tena kwamba sikuwahi kuwaza kwamba ulevi unaweza kukupeleka that level ambayo nimeusikia kwa yule kijana akiniambia kwenye masikio yangu. Sikuwahi kuwaza kwamba ulevi unaweza kukupeleka pale. Sikuwahi kuwaza. Ni hatari sana. Na wewe naamini unaweza kufika kwenye hiyo level aliyofika Filipo. Ni ulevi wa juu mno. Amen. Msimama hapo juu ulipo. Ukiwa umenyamaza hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Kwa ukimya huo huo anza kutafakari tu ulevi. Najua yako mengi unayajali. Najua yako mengi unayatazama, unayaona kwamba haya ni magumu sana. Haya ni magumu sana. Lakini leo nataka uanze kutafakari huu ulevi huu ambao kazi yake kubwa inakupa steam ya kupotezea. Steam ya kupotezea. Steam ya kuona negative kuwa ni positive. Kuona hasi kuwa ni chanya. Steam ya kuona nyeusi kuwa ni nyeupe kabisa inang'aa. Steam ya kuwa uko chini kabisa lakini uko juu kabisa. Steam ya kuona nguvu zote zimepotea lakini kumbe nguvu zimekujaa. Nguvu zimekujaa kabisa wakati kiukweli zimepotea. Ulevi. Ulevi. Unataka kulewa ulevi huo. Najua unataka kulewa ulevi huo. Lewa katika huo ulevi. Katika ukimya huu, lewa katika huo ulevi. Wewe ndio unajua kinachokusibu, unachokipitia. Lakini iko wine, iko wine, iko wine, iko wine. Na sasa hii ndio inapita wine hiyo, na najua unakunywa. Najua unainywa hiyo wine. Inakupotezea. Inakupa new feeling. Inakupa kuwaza kupya. Inakupa kuona kupya. Inakupa kutazama kwa upya. Inakupa nuru ya upya. New wine. Kwa moyo wako pokea new wine. Pokea new wine. Pokea new wine. Pokea new wine. Get drunk. Lewa na wine hiyo. Lewa na hayo maneno. Lewa na hayo maneno. Lewa na hayo maneno.
Lewa na hayo maneno, maneno ya uzima. Ni waini mpya, ni waini mpya, ni waini mpya. Shukuru Mungu kwa ajili ya waini mpya, kwa maneno ya vinywa vyako, kwa maneno ya kinywa chako. E Mungu, nakushukuru kwa ajili ya kinywaji hichi kipya. Tazama, nina kinywa, nasikia kulewa, nataka kulewa, nataka kulewa. Ya new wine, ninalewa na new wine. It's a new wine. My Father, it's a new wine. Let them drink the new wine. Let them drink the one new wine. Let them drink this new wine. It's a new wine. Ni divai mpya, divai ya roho, divai ya uzima, divai ya uzima, divai ya uzima, divai ya uzima, ikiondoa kila aina ya magonjwa, ikiondoa kila aina ya stress, ikiondoa kila mtu aliyoshikiliwa katika moyo wa mtu. Divai ikipita inaenda kumuondoa, inasema mimi poa tu, mtu wangu nakupotezea tu, wewe mtu wangu. Ya wine. Yes. New wine ikiingia unampotezea kila mtu kwenye moyo wako. Ya, potezea. Potezea kwa sababu ya new wine. Lewa, lewa, lewa. Alafu mvinyo hii tunaiachia mvinyo ambayo haikati steam. Haina kusema asubuhi kuna hangover. Yenyewe ina steam tu muda wote. Tunaiachia mvinyo hii kwa watu hawa na wale wanaotazama kwenye television, wanaotusikiliza kwenye maredio, wanaotusikiliza online. Tumeachia mvinyo mpya. Tumeachia mvinyo mpya inapita. It's a new wine. I thank you, my Father, for a new wine. New wine. It's a new wine. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, nakushukuru. Ninakushukuru Baba kwa ajili ya mvinyo mpya. Nimeinywa leo. Nimeinywa leo. Na ninaendelea kuinywa. Na ninaendelea kuinywa. Sitaiacha. Haitakatika kama vile Petro ilivyokatika katikati akazama. Mimi sitazama. Nitatembea, nitakwenda. Mawimbi ni mengi sana. Nikitazama nayaona. Nikitazama nayaona. Lakini mimi nitakutizama wewe ambaye unanipa waini mpya. Niendelee kunywa, niendelee kuwa bwaksi, niendelee kulewa, niendelee kulewa ili nisizame. Asante kwa waini yako ambayo haitatindikiwa. Maana kule Kana ilitindika, kule Kana ilitindika, lakini wewe ukatengeneza nyingine. Sijaisikia tena imetindika, kwa sababu haitakaishe. Ninainywa siku zote, asubuhi, mchana, jioni, usiku, wakati wote ninainywa hii waini mpya. Na kushukuru kaka kwa ajili ya waini mpya. Ninakushukuru kaka yangu, ninakushukuru kaka yangu kwa ajili ya waini mpya. Amen. Mungu amewabariki sana.
Ongeza makofi yako kwa ajili ya pastors. Apostle Dani, Mungu amekubariki sana kwa ajili ya neno hili asubuhi ya leo. Binafsi nimepokea na nimebarikiwa.